Jina naitwa Michael Kasitu. Tumefika hapa asubuhi Mkulazi kuja kufanya kazi. Tulipofika hapa asubuhi, taratibu za kuingia hapa ndani lazima uwe na elementi, uwe na reflector ndio unaingia hapa ndani. Lakini hawa Shima wanahitaji uwe na kitambulisho ndio uingie hapo ndani na maelezo ya kutosha ndio uingie hapo ndani. Lakini yule jamaa alikuwa na maelezo ya kutosha. Kuna ambaye kabla ya hili tukio la uuaji, kuna ambaye alikuwepo hapa nje, alitaka kuingia. Sasa yule jamaa alivyotaka kuingia alikuwa hana kofia. Akataka kwanza akasaini ndani, achukue vile vitu atoke nje ili waje wamuone kwamba vile vitu anavyo. Lakini alivyoingia ndani, alivyotaka kuingia wakamzuia. Wakamzuia akasema kwamba kwa nini hauna nini? Hauna kitambulisho, sijui hauna nini, hauna elementi, hauna reflector. Jamaa akasema kwamba mimi vitu vyangu nimeviacha jana ndani. Unaona, nimeviacha ndani jana. Kwa nataka niingie kwanza nikasaini, nikisha saini alafu ndo nitafanyaje? Nitakuwa nimepata na hivyo vitu vyangu. Wakamzuia hapo. Pakatokea ugomvi, wakashikana na hao maaskari, wakampiga malungu. Jamaa akaenda. Sasa wakati tunahitaji tupate haki yetu, tukawa tumesimama hapo mbele hapo.
Kwa majina anaitwa Yusufu Abdalla. Huyu mwenzetu ambaye kapigwa hapa, kosa lake kubwa yani ni kwenda kutetea watu. Na alikwenda kumtetea na mwenzetu ili aachiwe, kwa sababu huku kapigwa bila makosa na kosa lenyewe ni kujitetea ili aingie hapa ndani. Amepigwa bila hatia kabisa. Sawa? Sasa ameenda kumtetea akapigwa risasi tatu. Sasa je, hiyo ni kweli yake jamani?
Naitwa Veronica Shedrack Kamboi. Veronica, ilikuwaje? Umeshuhudia nini? Nilichoshuhudia ni kwamba huyu kaka, achana na yule aliyekufa, kuna mkaka ambaye alikuwa anaingia hapo getini, alikuwa anaomba ili akachukue vifaa vyake ndani. Yule shima wa kike akamsukuma. Alivyomsukuma akasemaje, sasa kama unakataza mimi nisiongee na nyie, wa kunisikiliza hapa ni nani? Mimi nataka niwaeleze ili niende wapi nikachukue nini vifaa vyangu. Tena shima akaendelea kumsukuma. Alivyoendelea kumsukuma, shima mwingine wa kiume akaja akaanza kumpiga mabuti. Alivyoanza kumpiga mabuti, watu ndo wakaja, kuna nini? Ili waje wafanyaje, waulize kuna nini? Wakampiga akamburuza hadi pale. Alivyomburuza hadi pale, yule nabu akaja akataka kuuliza nini? Shida nini? Yule askari akaanza kulipua, akaanza kufyatua risasi ovyo, yani akaanza kufyatua, kafyatua risasi nyingi. Yule jamani, kwani kuna nini? Yule marehemu anauliza kuna nini? Kafyatua risasi nyingi hadi kampiga yule mwenzake. Hadi shima sema, unasema hilo nani bunduki lako halina nanili, halina sijui risasi. Hebu waoneshe. Naye akaendelea kuzikoki, anazikoki hadi kamfyatua. Kwa hiyo sisi
Anaitwa Nawabu Yakubu, ametoka nyumbani akiwa mzima,
Anaitwa Nawabu Yakubu Almasi.
amekuja kazini na wanasema kwamba ulikuwa ni ugomvi wa mtu mwingine, lakini yeye kashambuliwa na hizo risasi. Basi ingelikuwa yani tunasema kwamba ni risasi moja, tuseme ni bahati mbaya. Risasi tatu unampiga mtu huyu huyu mmoja, tuseme kwamba alikuwa anafyatua ovyo ovyo, lakini zote zimemwingia mtu mmoja. Hiyo sio haki kwa kweli.
Lililotokea jambo baya, jambo kubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu analeta viumbe vyake anavichukua kwa utaratibu anaojua yeye. Mimi nimekuja hapa kuwasikiliza. Nimesikia kelele za hamjaja kuuawa. Nataka kuna bwana mmoja nimemuona pale ndo alikuwa anaimbisha ule wimbo, aniambie nani ameuawa baada ya leo, nani ameuawa? Maana yake unataka kutengeneza utaratibu ionekane ndio utaratibu wa hapa. La kwanza. La pili, hii ni hazina ya taifa hapa. Serikali imewekeza zaidi ya bilioni 700 hapa. Lazima pawe na utaratibu wa usalama. Lazima. Hakuna sehemu ambayo serikali itawekeza pesa nyingi namna hii pasiwe na usalama. Sasa hili la kuambiwa, msemaji wenu wa kwanza anasema tunataka kuingia na mabegi yetu, haturuhusiwi kuingia. Hakuna kitu kama hicho. Utaratibu uliokuwepo utawekwa na utaratibu wa kiusalama hapa. Sasa kwenye utaratibu wa aina hiyo lazima pawe na ubinadamu. Lazima pawe na ubinadamu. Kwa mfano, kama mnasema mtaruhusiwa kuingia, lakini kwa mfano watoto wa kike wanapekuliwa na mijibaba, hiyo siwezi kuruhusu. Hiyo ni kukosa heshima na kukosa utaratibu. Lakini swala la kwamba lazima tuangaliane tunapoingia na tuangaliane tunapotoka, Lazima tuambiane sababu yake ni nini? Usalama wa mule ndani, la kwanza. La pili nini? Wizi wa vifaa. Sasa nimeshapewa malalamiko kwamba humo ndani kwenye wizi wa vifaa wamo wanaoingia na wanaotoka na vitu, na jambo hili sikupewa leo, nimepewa huko nyuma, nikaambiwa pana udokozi wa mambo mawili matatu. Nikasema sawa, lazima tufanye utaratibu tuwakamate wahusika. Sasa kwenye hilo jambo leo limetokea hili. Sasa nawataka wasemaji waseme wakiwa wanajua kwamba wanazungumza kwa niaba yenu wote, wanazungumza kwa niaba.